Karibu kuitazama M15 TV, niko na Kisugu, majina yangu ni Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Tunazungumza yanayohusiana na michezo. Usiache kusubscribe, kulike, kushare, kucomment kwenye YouTube channel yetu ambayo tunatumia jina la M15 TV ili uweze kutazama yote yanayohusiana na michezo. Moja kwa moja tunaungana na Kisugu kuzungumza naye yanayohusu Simba. Kisugu, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu afya njema.
Wako nakwenda.
Alhamdulillah rabbil alamin, mpaka sasa kufika jioni na afya njema, lazima niseme mambo yanaenda.
Umepoa ndugu yangu?
Lazima
Kazi zimekuchosha.
tunatafakari, tunatafakari.
Tafakari. Msimbazi mambo yanakwenda vizuri bila shaka. Siku chache zimesalia kuelekea kwenye mchezo wenu wa marudiano dhidi ya Nsingizini ambapo ugenini mlipata matokeo mazuri. Sasa mnakwenda kukamilisha ratiba kama ilivyo kawaida. Kwa namna ambavyo ukitazama nje tu ya uwanja, hamasa gani inakupa wewe kama shabiki wa Simba?
Ya kwanza, slogan ya Simba inanipa hamasa kuona namna ambavyo mwana Simba anakwenda uwanjani. Slogan ya Simba, nafikiri msemaji wa Simba amesema kwamba hatujaridhika. Maana yake kwamba kile kilichotokea kule Eswatini, mashabiki wa Simba bado hatujaridhika. Moja ya kuridhika kuona namna ambavyo timu yetu inakwenda kupata matokeo siku ya Jumapili, ili kuona tumetoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mimi lazima niseme Simba tuna historia kubwa sana kwenye soka katika bara la Afrika kwa sasa. Leo unapokwenda kuzungumzia Simba ni klabu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Na hii unaizungumzia Simba hatujawahi kuchukua kombe lolote ambalo la shirikisho barani Afrika au la klabu bingwa barani Afrika. Lakini kilichotupeleka pale sisi kuwa bora kwa ile standard ya shirikisho au klabu bingwa ambayo yanaandaliwa shirikisho la soka barani Afrika. Level fulani ukifikia, maana yake wewe unakuwa bora. Kuna hatua kubwa ambayo umeenda kuipiga. Sisi maisha yetu katika mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka takriban kwa miaka 6 iliyopita lazima tufike robo finali, aidha klabu bingwa au shirikisho. Kwa kuridhika kwetu sisi kwanza ni kuweza kufika hatua ambayo sisi wana Simba tumeizoea. Tunaamini kwamba tutafika, lakini moja ya kufika kwetu ni kuendelea kuipa support wachezaji wetu. Sisi tunaamini mashabiki wa Simba ni wachezaji wa 12. Leo hii hakuna jambo la msingi na jambo la muhimu linalohitajika kwenye football kama mashabiki. Tunahitajika kwa namna mbili. Namna ya kwanza ni kukata tiketi na kutoa viingilio, maana yake kuingiza mapato klabu yetu. Lakini namna ya pili kwenda kutoa support kwa wachezaji wetu. Tunaamini kwamba tukishajaza katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ile vibe ambalo tunalokwenda kushangilia, kuna kitu kinaingia katika vichwa vya wachezaji, wanaongeza spirit ya kupambana. Kwa hiyo ndio maana tumesema hatujalizika. Na ili kuonyesha umsemo uendane na uhalisia wake, maana yake mashabiki wa Simba lazima tuendeni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mimi naamini tunakwenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tutaujaza kwa namna mbili. Kwa namna ya kwanza, mwana Simba kwenda uwanjani kwa nafasi yake aliyokuwa nayo, kwa maana ya kukata tiketi. Lakini kwa namna ya pili, maisha ya Simba tunaishi kwenye umoja, na ndio maana tukasema slogan ya Simba nguvu moja. Hata kikombe cha kahawa kiko juu.
Unamaanisha nini Kisugu?
Kikombe cha kahawa kinauzwa, ukitaka shilingi 100 unaweza kununua kikombe cha kahawa. Lakini kuna baadhi ya wachezaji unaweza kwenda kuangalia bure kwenye nchi.
Unamaanisha wachezaji wa Young Africans?
Unasema wewe Memo.
Ndio mechi yao ni bure, kuna wachezaji wa Azam pia,
Mimi ndo nakusikia wewe Memo. Nimesikia Azam bure, sikia Singida bure.
Singida pia.
Sasa wewe kwa nini umekimbilia huko Memo? Lakini Memo, ninapotaka mimi kusimamia zaidi kuona wanasimba wenzangu tunakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili.
Kwani Kisugu kuna shida yoyote hizi timu kuingiza mashabiki wao bure uwanjani?
Hamna shida. Ni maamuzi. Kama umeamua wenyewe shida hamna. Sisi tunazungumzia la kwetu. Sisi tunahamasishana wenyewe wana Simba kwenda uwanjani Benjamin Mkapa.
Inaonekana kama wamefanya kitu ambacho ni tofauti sana.
Nani? Azam.
Watani zenu.
Azam.
Yaani Azam mnaweza msiwazungumzie sana, ila watani zenu kwa kila ambacho Singida ni watani zenu Kisugu.
Singida Black Star. Wameshaenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa bure na mageti yakavunjwa. Walipata matokeo?
Kwani ni mara ngapi?
Walifanya Mwanza, waliingiza watu bure, walipata matokeo? Mimi siamini kama bure ni moja ya chachu ya mashabiki kwenda kupelekea kupata matokeo kwenye pichi. Mimi siamini. Ila naamini performance ya timu kwenda kucheza vizuri kwenye pichi ndio inasababisha kwenda kupata nini? Matokeo. Leo Simba Sports miezi michache iliyopita mashabiki wake wamefungiwa.
Uwanjani pale ukiachia viongozi wa Simba hawakuwa na watu hata 1500 katika uwanja Benjamin. Simba alipata matokeo kupata matokeo. Simba alipata matokeo kupata matokeo. Maana yake kumbe inawezekana performance ya timu ikawa vizuri bila kuwa na shabiki uwanjani, timu ikapata matokeo. Tumeona kipindi cha corona, ziko baadhi ya timu nyingi zilikuwa zinacheza bila mashabiki uwanjani, zilikuwa hazipati matokeo. Mimi siamini
Wito wako kwenye hili Kisugu, unaweza ukazungumza nini au kuwashauri basi?
kwa wenye mamlaka ya Benjamin William Mkapa. Ninachoamini ukifanya bure, maana yake unakwenda kufungua mageti, kila mtu anajisikia kupita pale, anaingia wapi? Uwanjani. Ule uwanja unaingia watu 60,000 memo. Maana ya kuweka tiketi kuweza kucontrol uwanja, capacity ya watu inapokwenda kutimia, maana yake tiketi zinakuwa sold out. Maana yake viti vilivyowekwa, maana yake inaingizwa na idadi halisi na watu waliofanyaje? Walioingia. Bure. Kitu gani kinachokwenda kucontrol ili kujua idadi ya mashabiki walioingia? Hiyo ndio hoja. Hiyo ndio hoja. Na ningependelea kwa moyo mkunjufu wahusika waje wawaeleze watu. Sina mashaka kwenye ulinzi na usalama, sina mashaka katika hilo. Mashaka. Mzee wetu Mzee Mlilo amejipanga, yuko vizuri, yuko sawa sawa. Watu waende wakaangalie timu zao wakiwa kifua mbele, wakiwa fahari, wakiwa wanadundika. Hoja iliyokuwepo, tutacontrol vipi capacity ya watu kuwajua wingi walioingia? Tunapolenga capacity ya watu walipoingia, yako mambo mawili. Moja la kiusalama zaidi linaweza la kutokea pale ili idadi ijulikane ngapi wa watu walikuwepo ndani. Leo naweka free, tuna control vipi?
Hivi kwa Simba haijawahi kutokea hii?
Ziko kodi pale za Watanzania ambavyo vitu vimetengenezwa vile.
Kwa Simba haijawahi kutokea mambo ya bure.
Labda nikumbushe, na siamini katika hilo, na sidhani kwa namna ambavyo Simba tulivyolelewa kutoka kwenye Sunderland mpaka kuja kwenye Simba Sports, swala la bure Simba halipo. Swala la bure Simba halipo.
Una la kumalizia Kisugu?
Moja ya kuwaomba tu mashabiki wa Simba tukutane katika uwanja Benjamin Mkapa. Hatujaridhika, tunakwenda kuiona timu ambayo mimi naamini inakwenda kupata matokeo mazuri. Moja ya sababu Kibu Dennis kuongeza, moja ya sababu mchezaji anaowania tunzo ya uchezaji bora kwenye bara la Afrika Shomari Kapombe, captain, spirit ya upambanaji. Mimi naamini akiona mashabiki wa Simba wako wengi wanaongeza spirit ya upambanaji. Kwa hiyo mimi kwangu kubwa ni waombe mashabiki wa Simba, tiketi bado zipo. Mimi mwenyewe natoa ofa ya tiketi 3 kwa mashabiki wa Simba.
Tiketi tatu.
Nimebakiwa na 3.
Za aina gani?
Za 5,000 nilikuwa na